Na mtazamaji popote pale ulipo, natumai kwamba umekuwa na Jumapili njema na asante sana kwa kuchagua kujiunga nasi jioni ya leo. Na mtazamaji, mjadala mzima kuhusiana na sakata ya ufisadi hasa katika mabwawa unazidi kuibua tumbo joto miongoni mwa viongozi mbalimbali akiwemo kinara wa ANC Musalia Mudavadi na vilevile wabunge mbalimbali wakimtaka naibu wa rais William Ruto kuandikisha taarifa katika idara ya ujasusi kuhusiana na anayoyafahamu kuhusiana na sakata hii. Wakati huo huo, naye naibu wa rais William Ruto amezungumza akiwa kaunti ya Machakos akisema kwamba viongozi wa kisiasa basi hawana budi bali kujitenga na vita hivi dhidi ya ufisadi. Mtazamaji, ni baadhi ya taarifa tu, moja kwa moja tuangazie vidokezo. Naibu wa Rais William Ruto awaonya wanasiasa dhidi ya kuingiza siasa kwenye vita dhidi ya ufisadi.
And there is a difference between the fight against corruption and the politics of corruption. These are two separate things.
Salama salama Jubilee.
Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa atishia kuelekea mahakamani kuwasilisha kesi dhidi ya kufurushwa kwake kutoka kwa chama cha ODM.
Fuata sheria na taratibu zote kuhakikisha ya kwamba tumefika mahakamani na tumefanya petition, na kutoka hapo sasa sheria itachukua mkondo wake.
Na shirikisho la kitaifa la wakulima wa miwa laiomba serikali kubuni kanuni mwafaka ili kuimarisha sekta ya sukari nchini.
Of the farmers, many of the farmers have patients, many of the farmers have other problems they are not supposed to, they are not able to sort out because these millers aided by the government have failed.
Naam, hujambo mtazamaji na karibu. Jina langu ni Busara Naaman. Na mjadala kuhusu sakata ya ufisadi katika mabwawa ya mabwawa mawili ya Kamwarer na Arror katika kaunti ya Elgeyo Marakwet unaendelea kushika kasi. Ubishi mkali sasa ni kati ya naibu wa rais William Ruto na vinara wa upinzani NASA kuhusiana na fedha kamili zinazosemekana kufujwa. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba na taarifa kamili.
Mabwawa mawili ya Kamwarer na Arror kaunti ya Elgeyo Marakwet yanazidi kuibua hisia mseto dhidi ya madai ya ufujaji wa fedha. Nipe nikupe kati ya naibu wa rais William Ruto na vinara wa upinzani NASA imeendelea kushamiri pakubwa kuhusiana na kiwango kamili cha fedha zinazosemekana kufujwa.
The beef is that the quantum of the problem is not what has come out. But why are you in a hurry to make that conclusion? Why aren't you allowing the investigative agencies to do it? But before the investigators undertake their work, people are already trying to intimidate the DCI.
I think the deputy president needs to apologize to Kenyans when he talks of 7 billion. It's only 7 billion, as if 7 billion is pocket change.
Musalia Mudavadi akihutubia wanahabari baada ya ibada ya kanisa JCC Parklands jijini Nairobi amemsuta Ruto kwa kutangaza kwamba ni shilingi bilioni 7 pekee zilizofujwa.
Whether it is 1 billion or 7 billion, this is a lot of money to the Kenyan people. And to me, I think the deputy president should take this thing more seriously than he's doing.
He has opened up the lid. That matter will assist in the investigation. And as the DP, he should explain, how does he arrive at the figure of 7 billion? What interest did he have in that matter?
Hapo awali ilibainika kwamba zaidi ya shilingi bilioni 63 zilizotengewa ujenzi wa mabwawa hayo zinatumika kwa njia isiyofaa. Hata hivyo, waziri wa fedha Henry Rotich ametangaza kuwa ni shilingi bilioni 12 pekee zilizotolewa kwa ujenzi huo wa mabwawa. Wizara inasema kuwa hakuna fedha zozote zilizofujwa. Hata hivyo, Musalia anadai kwamba takriban shilingi bilioni 21 zimeporwa badala ya shilingi bilioni 7.
If 21 billion shillings has disappeared through dams that do not exist, working backwards, 21 billion is almost equivalent to 7 months' salaries for all the teachers in Kenya. I want to tell the Treasury, you cannot just issue a statement and say that your job was only to sign, but the implementing ministry was to do the rest. You cannot go and sign agreements Or loans, and you have not done the feasibility studies, you have not done all the documentation.
Wabunge wa chama cha ANC sasa wamewasilisha mswada bungeni wa kutaka vikao kusitishwa angalau kuweza kujadili masuala ya ufisadi kikamilifu.
And we want to discuss as National Assembly to know exactly what is the way forward after the money being lost.
Parliamentary group, we have instruction from our boss, Mheshimiwa Musalia, that on Tuesday we'll approach the Speaker to move a motion of adjournment in Parliament to discuss the issues of corruption as a matter of national interest.
Rais Uhuru Kenyatta anazidi kutolewa kijasho kwa kushinikizwa na Wakenya kuwafuta kazi mawaziri kadha wa kadha waliotajwa kwenye sakata mbalimbali za ufisadi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Na mtazamaji, basi anayejiunga nami kwa upande wako wa kushoto hapo kwenye runinga yako ni Joyce Wairimu anayetupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na tukisonga mbele ni kwamba naibu wa rais William Ruto amewaonya wanasiasa humu nchini kukoma kuingiza siasa kwenye vita dhidi ya ufisadi. Anasema vita hivyo vitafanikiwa tu iwapo uvumi na taarifa za uongo kuhusu madai ya ufisadi dhidi ya watu fulani zitasitishwa na kuziruhusu taasisi husika kufanya uchunguzi wake na kuwachukulia watu wafisadi ama kuchukulia hatua.
Akizungumza katika kanisa Katoliki la St Martins Kitui huko Kangundo katika kaunti ya Machakos, Ruto amesema serikali imejizatiti kufanikisha vita dhidi ya ufisadi kwa kutenga rasilimali za kutosha kwa idara mbalimbali ili kukabiliana na janga hili.
Kama serikali ya Kenya tumeamua ya kwamba vile vile vita dhidi ya ufisadi lazima tupigane nayo. Kila Mkenya mahali popote alipo, kila kitengo cha serikali, na tumehakikisha kwamba EACC, DCI, DPP wote wamepatiwa uwezo wa kutosha, rasilimali ya kutosha.
Hata hivyo, amewataka viongozi wa kisiasa kutoeneza uvumi na taarifa za uongo kwa minajili ya kupaka tope uongozi wa Jubilee na viongozi binafsi.
The fight against corruption is carried out by independent institutions with the support of all Kenyans, using factual information, accurate details. But the politics of corruption is based on exaggerations and distortions and falsehood, targeting media headlines.
Baadhi ya viongozi walioandamana na Ruto katika kanisa hilo wakiongozwa na mbunge wa Kangundo Fabian Muli na mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai wameahidi kuunga mkono azma yake ya kuwania urais. Hata hivyo, wamewataka viongozi kutenganisha vita dhidi ya ufisadi na kura ya maoni kwani itawagawanya Wakenya.
Kura inapigwa na wananchi ama namna gani? Kwa hivyo nataka tuelezee wale ndugu zetu, kama Ruto ameamua ataomba urais na ameamua atafanya kazi na kanisa ndio imsaidie kufika pale na kanisa limuombee afike pale, jamani, Ruto awachwe afanye kazi ya Mwenyezi Mungu.
People should differentiate two things. We need to separate corruption and referendum. Kama ni fight against corruption, sisi tuko hapo wote. Tuko hapo wote tukisupport serikali ya rais wetu na naibu wa rais tupigane na corruption. Lakini tutaki kuona watu wanatumia jina corruption ndio waingize referendum katikati. Hapana.
Wengine waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, mbunge wa Machakos mjini Victor Munyaka na mbunge wa Mwala Vincent Musyoka. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.
Kesho Ruto na ushike usukani.
Na mtazamaji, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ametishia kuelekea mahakamani hapo kesho kuwasilisha kesi dhidi ya kufurushwa kwake kutoka kwa chama cha ODM. Anasema kufurushwa kwake hakuambatani na sheria na kulifanyika kwa njia za kifisadi. Masaibu ya Jumwa na mwenzake wa Msambweni Suleiman Dori yalianza baada yao kujihusisha na naibu wa rais William Ruto, lakini katika uamuzi wa chama hivi majuzi Dori aliponea.
Fuata sheria na taratibu zote kuhakikisha ya kwamba tumefika mahakamani na tumefanya petition Na kutoka hapo sasa sheria itachukua mkondo wake. Kitu ambacho kinanishangaza ni kitu gani ambacho kilifanyika hapo katikati between 2nd of April and 1st of March ambacho Sifuna alikifanya, ama ni sheria gani ilitokea wapi ambayo ilikuwa haipo mpaka after NGC, lakini ikapatikana na ikatumika kusema ya kwamba Aisha Jumwa akuwe expelled, lakini Mheshimiwa Dori apewe msamaha.
Aliyekuwa mbunge wa Mandera Kusini Mohamed Adan Huka ameaga dunia hii leo baada ya kuugua kwa muda, na kulingana na familia yake alikumbana na mauti alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja katika mkoa wa Pwani. Gavana wa Mandera Ali Roba ametuma risala za rambirambi kwa familia na marafiki wa mwenda zake. Adan aliteuliwa kuhudumu kama mbunge mwaka 2013 kupitia chama cha URP. Mwaka 2017 hakuwania tena kiti hicho. Mwaka 2015 alikuwa mstari wa mbele kumtetea kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale dhidi ya madai ya kumtaka kutoa orodha anaofadhili ugaidi. Basi kutoka hapa kwetu Ebru tunawapa pole familia, marafiki na wakazi wa Mandera kwa ujumla na Wakenya kwa kumpoteza kiongozi huyo. Na tukisonga mbele katika masuala mengine ya sukari, shirikisho la kitaifa la wakulima limeiomba serikali kutoa mwelekeo na kanuni mwafaka ambazo zinafaa kufuatwa ili kuimarisha sekta ya sukari nchini. Maafisa wanasema kuwa sekta hiyo kwa sasa inayumbayumba huku wakulima wakipata hasara kubwa kwa kipindi cha miaka 17 sasa.
Kando na malipo duni kwa wakulima, uagizaji wa sukari kupita kiasi umeonekana kuchangia pakubwa kudorora kwa kilimo cha miwa nchini. Sasa shirikisho la wakulima wa miwa linaonya kuwa iwapo hakutakuwepo na mikakati mwafaka kuiongoza sekta ya sukari nchini, huenda kilimo cha miwa kikazikwa katika kaburi la sahau.
This has brought confusion. Everybody can do anything. The sugar industry today is like a football match with the two strong teams, and they are playing, and there is no referee. So a strong man can carry a ball with his hands, take to the goal, and it is called a goal. That's why this industry is in shit.
Kwa mujibu wa wakulima hao, wakulima wangali kulipwa shilingi bilioni 2.6 licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo kwa kampuni husika.
Many of the children have not gone to school, the children of the farmers. Many of the farmers have patients. Many of the farmers have other problems they are not supposed to, they are not able to sort out because these millers, aided by the government, have failed to pay farmers for the last 2 years, 2.6 billion.
Shirikisho hilo aidha linasema kuwa serikali inafaa kupiga marufuku soko huru na kuwakabili matapeli ambao wamekita mizizi katika sekta hii ya sukari.
Pesa saa hii ni 4,052 per ton, not 34, 38, not 36. That is not fair. Na hiyo ndio nataka task force deal with such millers ambao wana kill farmers moral.
Hata hivyo, wakulima wametakiwa kutokwepa kilimo cha miwa huku wakiombwa kuangazia kilimo cha kisasa kwa mazao ya haraka. Victor Muturi, Mwanga wa Ebru.
Kwingineko ni kwamba chama cha ushirika cha matatu ya Forward Travelers kikishirikiana na chama cha wanabodaboda kimeanzisha kampeni ya kupambana na dhulma za watoto wasichana wakiwa safarini. Vyama hivyo viwili viliandaa matembezi ya kilomita 6 ili kuhamasisha umma kuhusu kuwaheshimu abiria, hasa wale wa kike wanapoabiri magari ya umma nchini. Na sekta hizo mbili zimekuwa zikilaumiwa kuwanyanyasa kimapenzi watoto wasichana, hasa wale wanaoelekea shuleni. Mpango huo ambao umepewa jina Safer Cities for Girls unatarajiwa kukabiliana na dhuluma hizo katika steji na vituo vya mabasi, vile vile abiria wakiwa safarini. Mashirika mengine yaliyojitokeza katika hafla hiyo ni shirika la Plan International, shule mbalimbali eneo la Kayole pamoja na idara ya polisi.
Najaribu kuongea na madriver wetu na conductors, especially conductors na wana bodaboda. Wakati unabeba ule mwanadada, usijaribu kumshika. Wengine watu wa bodaboda wanakanyanga brakes emergency ili mwanamke aje mbele.
We've seen many incidents where girls cannot even stand at the bus stop and feel safe.
Because a conductor will come and pull them and force them into a bus, or if they have some luggage, someone takes the luggage and takes it in a different car from where they are.
Remember, you are supposed to respect a woman. Mpatie hawa wasichana wadogo, kwani especially these little girls, we give them their respect. Do you understand? Tuwapatie ile heshima wanahitaji.
Na amani ikiweko, wasichana wetu wakienda shule, wakienda popote, watakuwa wamelindwa, hakutakuwa na rape, hakutakuwa na mambo mengi yale yana happen.
Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya mazingira bara Afrika, siku iliyotengwa na Umoja wa Afrika ili kuzikumbuka jitihada za Profesa Wangari Maathai katika kuhifadhi mazingira. Akizungumza katika hafla hiyo, mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta ametoa wito kwa Wakenya wote kushirikiana kuhifadhi mazingira ili kujiepusha na athari zake, hasa ikizingatiwa kuwa kwa sasa kuna changamoto zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa kote duniani.
This day reminds us of the work that we still need to do to make our planet safe for our children. This day urges us to call for a concerted effort at continental, regional, national, and community levels towards addressing the critical challenges posed by climate change. It urges us all to consider what we can do to contribute towards a peaceful, tranquil planet. We are reminded of the many environment challenges that this continent faces, extreme weather conditions and human displacement that ultimately increase the risk of conflict, hunger, and poverty.
Na mtazamaji, kwa sasa tuzame michezoni. Na ligi kuu ya soka nchini imeendelea jioni ya leo, mechi mbili tu zikisakatwa. Na ugani Kenyatta huko Machakos, Sofapaka imenasa ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya wanabenki KCB kwa hisani ya mkwaju wa matuta kutoka kwa kiungo Omari Kasumba. Katika mechi nyingine, Zoo FC imeisakama Posta Rangers bao 1-0 ugani Awendo. Naam, Nyuki Starlets wamechukua uongozi wa ligi kuu ya soka ya kinadada nchini baada ya kuwanyoa Speedag mabao 3-1 ugani Stima Club, na Kibera Girls wamekung'utwa na Gospel Youth mabao 5-1 ugani Ruiru. Katika mechi nyingine iliyochezwa hii leo, Mathare United imelazimishwa kuachana sare tasa dhidi ya Kayole Starlets ugani Stima Club. Baada ya michuano ya leo, Nyuki Starlets inasalia kileleni na alama 4 baada ya kuachana sare tasa dhidi ya Soka Queens hapo jana.
Ni game ya kwanza so far ni team ndio imepanda ligi, so naweza sema wametupatia good opposing side, wako fiti. Tunafikiria kutackle each and every game at a time, so naweza sema ni bidii tu kwa kila game na strategy yetu ya kutackle kila game at a time ndio itatuma tushinde ligi, but tuna hope tunataka kubeba ligi.
Imekuwa poa despite tumekuwa na challenges ya preparation, haijakuwa poa vile, na najua tuta come up strong next match. After three matches tutakuwa tumegain confidence na tutakuwa tuko ready ku click na kuendelea na safari. Nikidhani fixture ni tough kwetu kidogo, na tuko na Gaspo next week, tuko na Vihiga. Nikidhani challenge fixture, lakini najua tuta come up strong.
Naam, katika taarifa nyingine ni kwamba Baldev Chager ndiye mshindi wa mashindano ya mbio za magari ya KCB Kajiado Rally yaliyoandaliwa hii leo katika kaunti ya Kajiado. Na Baldev alionyesha wenzake kivumbi, huku bingwa mbio za magari wa Afrika Manvir Baryan na Carl Flash Tundo wakitosheka na nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Mashindano haya ya magari ambayo yalivutia zaidi ya madereva 25 yalizinduliwa rasmi mapema hii leo na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku. Na Na sasa tuangazie mchezo wa gofu ambapo mchezaji wa kilabu cha Royal Nairobi Sarah Kanyereri alijikatia tiketi ya kushiriki dimba la Magical Kenya Open mwaka 2019, na hii ni baada ya kuibuka mshindi katika dimba la gofu la Kabete Ladies Open. Na Sarah aliweka jumla ya alama 77 akimpiku mchezaji wa klabu cha Sigona Jen Njau ambaye aliweka alama 78. Dimba la Magical Kenya Open limeratibiwa kung'oa nanga tarehe 14 hadi 17 mwezi Machi, huku ama mwaka huu ugani Karen Country Club, ila pambano la wachezaji wenye uzoefu mdogo watacheza tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu.
So today, Sarah Kanyereri was the best with 77 gross points at BetLab. I'm not sure whether you're a golfer, but that's a really, really good score. She is just 20 years of age. We are hoping that she gets to play alongside one of the best pros from Europe next in coming weeks during the Pro-Am, where she can learn the tricks and where we can also expose her to what the world has to offer in terms of the best golf in the world.
It's a great privilege and I feel honored to play that. Last year I did play, but I learned a lot. So hopefully this year I'm going to get more experience and then learn so many tricks from the pros by watching, by seeing how they tackle their each and every shot professionally and alongside everything. I'm going to grasp as much as I want.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo basi inatamatisha Mwanga wa Ebru Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi Machi. Na nitakumbusha kwamba siku zote basi uwe na shukrani, manake wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala hawakuweza kuiona. Kwa hivyo nikushukuru tu, asante sana kwa kujiunga nami. Jina langu ni Busara Naaman, na aliyekupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara basi ni Joyce Wairimu. Kesho pia ni siku, alamsiki.